Mauti na kuzimu vimepanda farasi, viko tayari kwa safari. Biblia inasema nao wakapewa mamlaka, ndio,
Juu ya robo ya nchi,
juu ya robo ya nchi,
wawaue kwa upanga
wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani Haleluya!
na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Kwa kumbe kinachoweza kuua sio upanga, kinachoweza kuua ni mauti iliyo ndani ya upanga. Haleluya! Katika wanafunzi wa Yesu wote, mwanafunzi ambaye alikufa na uzee ni mmoja tu. Haleluya! Nani anataka niambie? Mwanafunzi pekee wa Yesu ambaye alikufa na uzee, na wataka vijana. Justin 20. Katika wanafunzi wote, wale wanafunzi wengine wote waliuawa. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyeuona uzee baada ya Yesu kuondoka. Haleluya. Wakina Petro waliuawa, waliuawa msalabani, waliuawa. Na wale jamaa walikuwa ni majasiri. Haleluya. Wewe unaweza ukafa kwa ajili ya Yesu. Aje mtu akwambie ukisema unampenda Yesu na kuua. Wakati mumeo akisema tu kuanzia leo hamna kwenda ibadani, au hatukuoni. Haleluya. Mama akisema kuanzia leo kama unaenda kwa walokole sikununulii daftari utakuja. Lakini kuna wakina Petro wanaambiwa kama unamkiri Yesu tunakuua, tena tutakuua kwa msalaba. Petro anasema kama Yesu mlimwamba msalabani hivi, mimi msiniweke hivyo. Mimi niweke kichwa chini, miguu juu, mnigeuze. Haleluya. Nisije nikafa kifo kinachofanana na Yesu. Ana ujasiri mwingi. Haleluya. Kwa nini ana ujasiri? Kwa sababu anajua Mungu wake anayemwabudu ni Mungu, ni Bwana wa mauti. Hata kama utakufa mwili, roho haitakufa. Biblia inasema muogopeni awezaye kuua mwili, awezaye kuua roho. Haleluya. Mumeo anaweza kuutesa mwili, hawezi kutesa roho. Mama yako anaweza kuutesa mwili, hawezi kuigusa roho. Shetani anaambiwa na Mungu, na nakupa Ayubu, gusa kila kitu, lakini roho yake hautaigusa. Awezaye kugusa roho ni mmoja tu. Haleluya. Haleluya. Ni Bwana wa mabwana, naye imetupasa tumuogope huyo. Mwenyekiti wa kitongoji akisema na kufunga, hakimu akisema na kupeleka jela, kwa sababu ya Yesu atafunga mwili, roho hatoigusa. Kwa wanafunzi wa Yesu walikuwa mashujaa. Hapo napenda sana kufundisha. Haleluya. Yaani napenda sana kufundisha. Darasa mpo? Darasa mpo? Yaani pamoja na mvi zako wewe ni mwanafunzi. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa. Kwa hiyo wewe hapa ni nani? Ni mwanafunzi. Mwambie mzee wewe ni mwanafunzi. Unajifunza. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi. Kuna wakati nakaa. Mtumishi wa Mungu kuna wakati anakaa anajifunza, naye ni mwanafunzi. Ndio maana Biblia inasema msiitane mababa duniani. Yaani duniani hakuna baba ambaye atasema mimi ni baba nimeshiba, sitaki kujifunza. Alikumbuka neno lako siku moja ulisema mama, ulikuwa ukifundisha. Umefundisha masomo mengi lakini nilichukua neno moja. Kwamba ukimwona mtu amekaa anasema mimi tayari nimekuwa, mtaniambia nini? Mimi siwezi kujifunza. Huyo alishakufaka kiroho. Inawezekana umesahau lakini ulifundisha. Mimi mwanafunzi nilichukua hilo neno. Na nitaenda kuwafundisha wajukuu zako huko mbele. Haleluya. Haleluya. Unajua mtumishi wa Mungu anaweza kama anafundisha, usichukue yote lakini kuna neno lako moja likija unasema ninachukua hili. Litadumu kwako miaka yote. Usikubali kuja kanisani unakuja unaondoka. Unakuja unaondoka. Unakuja hapana. Haleluya. Kimwona mtu anasema mimi sitaki kujifunza. Ingekuwa hivyo mtumishi wa Bwana mimi niliposimama hapo angeondoka. Sasa ameshajua kila kitu. Angeenda kuendelea mambo yake. Mjifunzage nini ambayo hamjui? Haleluya. Lakini watumishi wa Mungu wapo wanakaa. Kuna wakati mwingine tunanunuaga bando, tunaingia mtandaoni, tunatafuta material. Haleluya. Tunajifunza. Haleluya. Tunajifunza habari za ufalme, maana sisi ni wanafunzi. Tajie mwanafunzi mmoja wa Yesu. Haraka haraka. Hata jina la mwanafunzi mmoja Yesu unalijua? Nani wa kwanza? Mathayo, Yohana, Petro. Haleluya. Sasa katika hao wote mwanafunzi ambaye alikufa na uzee ni Yohana. Mwambie mzee Yohana.
Yohana.
Tumesoma kitabu cha Ufunuo. Unajua Ufunuo aliandika nani? Haleluya. Yohana ndio mwanafunzi wa Yesu ambaye alikufa katika uzee. Na kwa nini nimemzungumza Yohana. Tulikuwa tunazungumza, nilisema mwanzo kwamba upanga sio ndio unaoua, inayoua ni mauti ikikaa ndani ya upanga. Kama mauti ikiondolewa ndani ya upanga, nakwambia hivi, hata wakutoboe toboe huwezi kufa, kwa sababu Yohana alifika hatua alichemshwa, hakufa. Walimshika, walimkamata, wakamfunga minyororo, wakamfunga kwenye magari ya vita yaendayo mbio. Unanielewa? Walimfunga kwenye magari ya vita yaendayo mbio, wakawa wanamkokota. Yohana hakufa. Haleluya. Ndipo walipoamua kusema sasa huyu kila kitu kimeshindwa kumuua, tufanyeje? Wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Ndiko alikoona haya maono ya kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Mauti, mtumishi wa Mungu, kuna kitu niliambia uliviringika. Kinachoua sio gari wewe kupata ajali. Mauti ingeruhusiwa mzee usingekuwepo. Haleluya. Mauti kama ingeruhusiwa, nakwambia hivi, hata uviringishwe na gari kwenye korongo, kwenye korongo, kwenye korongo, utatoka watu wanashangaa, wewe wenzako walikufa hapo, wewe umepona. Kinachoua ni mauti. Haleluya. Kinachoua sio sumu, ni mauti iliyo ndani. Au nielewe, kule kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Uone kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 4:38. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4:38, tuanze hapo.
Mstari wa 38.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Elisha akafika Gileadi tena,
Ndio. Elisha alikuwa ametembea. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Bwana, nabii. Haleluya. Baada ya Elia kuondoka, aliyefuata alikuwa ni Elisha. Akaenda katika mji fulani, akakuta ule mji una njaa, hakuna chakula. Haleluya. Na mahali pale palikuwa panahitajika chakula. Ndio, endelea.
na kulikuwa na njaa katika nchi,
Kulikuwa na njaa katika nchi.
na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Ndiyo.
Akamwambia mtumishi wake, tereka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii.
Jamani, tereka sufuria kubwa hapa, sio aliongea Kilugha. Haleluya. Manake bandika sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Haleluya. Hivi wabena mnahitaji kubandika? Basi mmekumbuka kwenye Biblia wabena. Haleluya. Haleluya. Sasa na alikuwa atembei peke yake. Mtumishi wa Mungu akitaka kwenda mahali kufanya huduma anasemaga anaenda na vijana, si ndio? Tulikuwa Igosi kule. Vijana tunakumbuka, lakini mchungaji mdogo yuko wapi? Mchungaji mdogo unakumbuka? Kwa mara ya kwanza mimi naona kuku analiwa mpaka anabaki. Mchungaji anashindwa kumaliza paja la kuku. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hakwenda peke yake mtumishi wa Mungu, akasema twendeni. Na Elisha naye alikuwa akitembea, alikuwa na watu walikuwa wanaitwa wana wa manabii. Haleluya. Alikuwa anaenda nao. Sasa unapofika kule lazima upate nini? Kama tulivyoenda Igosi tulipata nini? Sasa mji ule haukuwa na kuku, haukuwa na mahindi, haukuwa na kande, sio unanielewa? Haukuwa na ngano, haukuwa na unga, kwa sababu njaa imeingia na kinatakiwa chakula. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na mmoja wao akaenda nje kondeni
Mwenyeji wao mmoja akaenda nje kondeni.
ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu.
Chuma. Ndio. Akaona matango mwitu, unaelewa maana? Haleluya. Ukiona mahali pameandikwa mwitu maana yake pori au msitu. Pori mzee. Ndio maana kuna mbwa mwitu, maana yake mbwa wa porini. Haleluya. Tunaelewana jamani? Kuna kwa hiyo akafika kule akakuta matango mwitu, matango pori. Sasa matango pori yanaliwaga. Matango pori yanaliwaga. Hayaliwagi. Haleluya. Hata uyoga wenyewe sio kila uyoga wanakulaga. Haleluya. Sasa huyu njaa imeingia afanyeje sasa? Akafanyaje? Akachuma.
Akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Akayachuma matango mwitu. Yaani akakusanya akaweka kwenye nguo hapa. Jamani, mmewahi kubeba hii mizigo mnaweka kwenye nguo? Siku ile nyumbani kuna embe. Tulikuwa tukienda kwenye embe tukibeba chombo, tulikuwa tunavaa kupiga watoto, sisi wengine tumekulia maisha magumu. Shati hiyo hiyo, kaptula hiyo hiyo. Kwa hiyo mzazi akikununulia nguo, anakununulia shati iko humu. Haleluya. Hiyo hiyo shuka ukienda kulala Sasa huyu naye akakusanya kwenye nguo akabeba akaenda kupika ili watumishi wa Bwana wale.
Akaja akayapasua pasua sufuriani,
Akayapasua pasua kama maboga. Haleluya. Jamani, maboga mnapika mazima tu. Kuna kitu kinaitwa mataka, kuna mtu anayafahamu? Si ndio neno la Kibena hilo? Mimi nimekuwa Mbena sasa hivi. Unachukua tutaka unaweka kwenye sufuria. Unatakiwa ndio matango pori alikuwa mfano wa mataka. Haleluya. Mfano wa maboga. Akachukua kayakatakata kayapika. Ukumbuke ni matango pori, ndio.
kwa maana hakuyajua.
Kwa maana ya kuyajua ndio.
Basi wakapakuliwa hao watu ili wale.
Wakapakuliwa wana wa manabii, wakapakuliwa watumishi, wakapakuliwa wageni ili wale matango pori jamani. Ndio.
Ikawa walipokuwa katika kula,
Ikawa walipokuwa katika kula,
wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, sufuriani.
wakapiga kelele wakisema, mauti imo, sio matango pori yamo. Sikiliza, sio kama unanielewa. Nimekwambia kinachoua sio upanga, ni mauti iliyo ndani. Kinachoweza kuua sio matango pori, ni mauti iliyokaa, iliyoambatana na matango pori, iliyotanguzana na matango pori. Haleluya. Na ndio maana uyoga huo huo ambao wengine wanaweza wakala wasife, kama ikikaa mauti, hata kama jana ulikula, leo tena utakufa.
Amina.
Haleluya. Nakwambia hivi, ugali huu ambao umekulia, mauti ikikaa kwenye ugali, utakula ugali na utakufa. Tutasema huyu amekufa kwa ugali, tuache kula ugali. Mauti ikikaa mahali popote, haijalishi hicho kitu ni kizuri kiasi gani, mauti ikikaa lazima ufe. Na ndio maana mtu mmoja alitoa ufunuo akasema, unapoenda dukani kununua nguo, usikubali kuchukua tu nguo na kuivaa hivi. Haleluya. Wale waliotengeneza hizi nguo hawajaokoka, nikwambie. Haleluya. Wanaotengeneza hivi vinywaji soda hawajaokoka. Na katika ulimwengu huu hakuna mtu anaweza fanikiwa pasipo Mungu yeyote. Kila unayemwona na Mungu wake. Ukiona kiongozi wa serikali amekaa mahali anatawala, na Mungu wake. Haleluya. Ambaye anamwabudu. Ukiona mtu amefanikiwa kiwango cha kumiliki viwanda, yuko Mungu aliyemfanikisha. Sisi tunaelewana? Usije ukafikiria tunaposema Mungu ni Mungu yuko mmoja ni wa mbinguni, hapana. Kuna Mungu, mimi nasema maana Mungu wa dunia amewapofusha, kumbe kuna Mungu wa dunia. Haleluya. Haleluya. Mauti, wenye magari watakapoachilia roho ya mauti, wewe gari utakayopanda wewe, mauti ikapita juu kwa jina la Yesu. Nasemaje? Roho ya mauti itakapoachiliwa kwenye magonjwa, maana wakati mwingine kuzimu ina kawaida ya kuachilia magonjwa, inaachilia roho ya mauti kwa magonjwa. Na ndio maana hata korona sio ndio iliyoua, ilikuwemo roho ya mauti ndani ya korona. Haleluya. Na ndio maana kuna wengine waliumwa korona na hawakufa, lakini wengine walikufa. Roho ya mauti ilipanda farasi, roho ya mauti ikapite kando ikikuona. Tafsiri yake nini? Kwamba paka damu juu ya miimo ya milango. Maana yake roho ya mauti ilikuwa inasemeshwa, roho ya mauti ilikuwa inaongozwa, roho ya mauti ilikuwa inakontroliwa, inatembea, inaambiwa ingia hapo kwa Misri, inaingia kwa Misri, inaua mzaliwa wa kwanza, inaingia kwa Farao, inaua mzaliwa wa kwanza. Lakini ikiingia, ikiona nyumba ya Waebrania inapita juu, maana haikuruhusiwa. Mauti inaweza kusemeshwa, mauti inaweza kusemeshwa. Ikiwa kwenu wameisemesha mauti kwamba lazima afe mtu kwenye familia yenu, roho mauti ikapita juu kwa jina la Yesu. Najua kuna watu hawaelewi inazungumza nini. Nataka nikwambie, utakapoona jirani yako anazika, ndio utakapoelewa. Utakapoona kuna mtu amekufa na amekufa kama alikuwa na afya, ndio utakapoelewa. Kuna watu nakwambia ni wadhaifu na unaona wadhaifu, lakini kuna wazima wanakufa. Iko mauti inatembea, haijalishi wewe ni mzima, utasikia fulani amekufa, wanasema mbona jana tulikuwa naye. Haleluya. Mbona jana tulikuwa naye? Imekuwaje? Mtu mmoja alisema kabla ya ghorofa ya Kariakoo kuanguka, alisimama nabii mmoja akasema, naiona roho ya mauti inatembea, inatembea Kariakoo. Sasa unajua kuna watu wana vichwa vigumu. Hata hapa Kuelewa. Wapo wengine walisiaki wakasema matapeli wameanza. Akasema naiona roho inatembea ya mauti, inatembea Kariakoo, inadai damu, inataka damu. Maanake tafsiri yake aliona roho imepanda usafiri, imepanda ndege, inatembea, inaangalia ni ghorofa gani lianguke. Na ndio maana kilichowaua watu sio kuangukiwa na ghorofa. Kuna wengine waliangukiwa na ghorofa na walitoka wakiwa hai. Ni mauti iliyokaa ndani ya ghorofa. Wengine wameangukiwa wamekufa, wengine wametoka. Manake kuna wengine waliishinda mauti kwenye ile ajali. Haleluya. Lakini kungekuwa na watu wenye akili, viongozi wa nchi wangekuwa wanauelewa mambo ya kiroho, wangewaambia watu, jamani tuombe, kama mfalme wa Ninawi alipowaambia watu tufunge. Mfalme aliwaambia watu funga, marais wangekuwa wanaelewa, wabunge wangekuwa wanaelewa, wangesema tuombe, lakini kwa sababu hawaelewi, watu wamekufa. Haleluya. Saa hizi wanaanza kusema uzembe, mainjinia wanainuka wanasema lile ghorofa ni uzembe. Kwa nini walichimba chini? Walichimba wakati wanachimba hamkuwepo. Mliwaona wanachimba, hamkujua kwamba iko mauti inatembea. Leo mnashtuka. Sikiliza mwanangu, ili ufanikiwe kwenye hii dunia unatakiwa uwe na uwezo wa kuyaona mambo kabla hayajatokea. Ili ufanikiwe unatakiwa uwe na uwezo wa kuyaona mambo kabla hayajatokea. Ukiiona mauti kwa mtoto kabla haijatokea utaifukuza. Wengine mnaona ameshakufa, imekuwaje? Mbona amekufa? Au kuona. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alisema namuona mjumbe wa shetani anatembea, anatembea, ghorofa ikaanguka. Leo ndio mainjinia wanainuka, wanasema pale ulifanyika uzembe. Ule ujenzi ulijengwa chini ya kiwango, mlikuwa wapi? Kwenye nchi zilizoendelea, ina maana wote kuanzia injinia mkuu wa taifa, wote mnatakiwa kujiuzuru. Mlikuwa wapi? Mnatuambia leo. Leo zinaundwa tume zinakagua wapi, magorofa yote yanakaguliwa, magorofa yote yanakaguliwa. Leo nikwambia, hatuwezi kuishinda mauti kwa staili hiyo. Tunaweza tukakagua majengo ya Dar es Salaam, mauti ikatoka Kariakoo ikaenda kwenye mabasi ikaua watu. Haleluya. 2015 tulisikia ajali hapo Mafinga iliua watu wote, alikuwa na mtoto mmoja tu mchanga. Basi kubwa lina siti ngapi? Zaidi ya 60, si ndio mtumishi? Ile kontena likafunika likaua. Na nikwambia mauti haitabiriki. Unaweza ukakimbia kusafiri ukaanguka na baskeli yako kama huna Mungu. Usije ukasema miezi hii kusafiri, mimi ninapokuwa nimekata tiketi watu wanasema, baba watu wanasema sasa wewe umekata usafiri uone ajali. Naambia yaani kinachoua sio ajali, ni mauti ambayo hata hapa naweza nikaanguka nikafa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.